Na Shaban hapa ni siku nyingine tena katika kipindi hiki hapa cha tafsiri ya ndoto tukiwa na Sheikh Abu Jadawi kutoka Abu Jadawi Islamic Foundation. Kipindi kilichopita tuliangalia shahidi saba miongoni mwa shahidi nyingi, lakini shahidi saba zenye ushahidi mkubwa kabisa kuhusiana na ndoto zinazohusisha watu waliokufa. Na leo hapa tunaenda kutafsiri sasa hizo ndoto zenyewe ambazo zimehusisha watu waliokufa. Bila kusahau Sheikh Abu Jadawi Islamic Foundation anapatikana hapa jijini Mwanza, ofisi zake zipo Mbugani soko jipya. Kwa wenye matatizo yoyote yale mbali na ndoto, matatizo ya maradhi, matatizo ya kimaisha, wenye matatizo mengi ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, wenye kuhitaji dua, wenye kuhitaji visomo mbalimbali, basi Sheikh Abu Jadawi ukifika pale ofisini kwake utapata huduma nzuri kabisa. Nambari yake ya simu ni 0745 01 29 87. Ukipiga nambari hiyo moja kwa moja unampata. Sawa. Muda huu hapa bila kupoteza muda nimkaribishe Shehe hapa aweze kuzungumzia, atupe tafsiri ya ndoto zenyewe hizo kwa ndoto ambazo zinahusisha watu waliokufa. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema Shehe?
Kwema, alhamdulillah, namshukuru Allah, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Naam, kipengele cha tatu katika ndoto ambazo zinahusisha watu waliokufa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndoto ya kwanza inayohusisha kifo katika siku hii ya leo kama alivyoieleza mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin katika kitabu chake Tafsirul Ahlam, anasema wa ru'yatul azibil mauta biduni hay'at tajhiz fa innahu dalilu ala tazwij. Yani mtu ambaye ni bachala, mtu ambaye hajaoa, ikiwa atalala akajiotea yeye mwenyewe amekufa, lakini hakufanyiwa yale maandalizi yale ambayo hufanyiwa maiti, kuoshwa, kuvikwa sanda, kutiwa kwenye jeneza na kuswaliwa na kwenda kuzikwa. Hakufanyiwa mambo hayo, lakini kajiotea amekufa, na yeye ni bachala, hana mke. Muhammad ibn Sirini katika tafsiri yake anasema hadha dalilu ala tazwij, hii ni dalili kwamba huyu mtu ataoa. Sawa sawa, eh? Hiyo ndoto yetu ya kwanza siku yetu ya leo. Lakini ndoto yetu ya pili, idha raa almutazawiju annahu qad mata biduni hayati tajhiz, ikiwa mtu aliyeoa atalala na ataota amekufa, lakini akawa hakufanyiwa yale maandalizi ambayo hufanyiwa maiti, hakufanyiwa maandalizi hayo, tunaambiwa fa innahu dalilu ala talaqi, hiyo ni dalili ya kutoa talaka. Kama ni mwanamume atatoa talaka. Kwa nini? Lianna bilmauti taqa'u talaq, kwa sababu watu huwa wanaachana kwa kifo. Mtu ukipewa talaka na mtu aliye hai utakaa eda ya kuachwa, eh? Lakini vile vile ukifiwa na mume utakaa eda ya kufiwa. Lianna bilmauti taqa'u talaka, kwa sababu talaka hutokea kwa kifo. Kwa mtu aliyeoa akilala akaota amekufa, lakini hakuoshwa, hakuvikwa sanda, hakutiwa kwenye jeneza wala hakuzikwa, lakini kaota tu amekufa, ni dalili ya kutoa talaka. Lakini inakuja hata kwa mwanamke, inawezekana pia ni dalili ya wewe mwanamke kupewa talaka. Sasa ndoto kama hii ikikuijia, kuna dua unazotakiwa uombe, na ndiyo maana tukafundishwa hata dua za kuwaombea wale ambao wanaomba kufasiriwa ndoto zao. Yule unayetaka kumtafsiria ndoto, kuna dua ambayo unatakiwa umuombee.
Kwanza akikwambia tu shekhe, mimi nimeota ndoto, kabla ya kuihadithia ndoto yake unatakiwa umwambie khairan tutalaka au sharran tutawaka. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto uliyoiota ni ya shari, Mwenyezi Mungu akuepushe na shari. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengine huwa yanasababishwa na mikono ya binadamu, hasadi pamoja na vijicho, uchawi na miguso ya kishetani. Kwa hiyo inaweza ikaja ndoto kama hii inabashiri kumpa talaka mkeo au wewe mwanamke kupewa talaka na mume. Ukiota ndoto kama hii, omba dua Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya ndoto. Hiyo ni ndoto ya pili. Lakini ndoto ya tatu, man raa ka anna alwali mata wannasu yadhkurunahu bikhairi, na yoyote atakayelala akaota kama vile mtawala amekufa, watu wamekusanyika msibani pale wanamtaja kwa mazuri, fa innahu yakunu mahmudan fi wilayatihi, huyo mtawala atakuwa ni mwenye kusifiwa katika utawala wake. Hii haimaanishi kwamba atakufa. Ukimuota mtawala kwamba amekufa, lakini watu wamekusanyika wanamtaja kwa mazuri, fa innahu yakunu mahmudan fi wilayatihi, huyo mtawala atakuwa ni mwenye kusifiwa katika ule utawala wake. Yani atawatendea haki raia wake, atafanya mazuri kwa raia wake, atailetea maendeleo nchi yake, na mwisho wake utakuwa ni mwema kabisa. Hiyo ni ndoto ya tatu. Lakini ndoto ya nne inayohusisha vifo, maraa ka annahu baina qaumin amwatun, yoyote atakayelala akaota yuko katikati ya watu waliokufa, iwe wamekufa siku nyingi, lakini yuko naye yeye, yuko katikati, fahuwa baina munafiqin, basi ajue kwamba yeye amezungukwa na kundi la wanafiki. Yaamuruhum bil ma'rufi, anawaamrisha wafanye wema hao wanafiki, fala ya'tamiruna bi amrihi, lakini wao hawafati kile anachowaamrisha. Kwa hiyo umezungukwa na watu waliokufa, ni dalili kwamba umezungukwa na kundi la wanafiki. Wewe unawaamrisha wema, lakini wao hawafanyi huo wema. Na wanawachuoni wenye kufasiri ndoto wakatoa ushahidi, wakasema ndoto hii inatafsiriwa na tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fa innaka la tusmi'il mauta, hakika wewe huwezi kuwasikilizisha watu waliokufa. Kwa hiyo ni wanafiki hao. Lakini ndoto ya nne ni ya nne hii, maraa ka annahu khalatahum wala masahum, na yoyote atakayelala akaota amechanganyikana na watu waliokufa na anagusana nao hao watu waliokufa, asabahu almakruhu min qibali aradhili, basi ajue kwamba muotaji huyo atapatwa na mambo yenye kuchukiza kutoka kwa watu duni, kwa sababu maiti ni kitu duni. Maiti hawezi kujitikisa hata mkono wake hivi, mguu wake, hawezi hata kufumbua jicho akapepesa hivi. Maiti ni kitu dhalili, ni kitu duni. Kila kitu maiti anafanyiwa. Ataoshwa, hawezi kujiosha wakati huo. Atavikwa sanda, hawezi kujivisha. Ataswaliwa, hawezi kusalia mwenyewe. Kwa hiyo maiti ni kitu duni. Sasa wewe ukiota umechanganyikana na watu waliokufa, kisha wanakushika hao watu, asabahu almakruhu min qibali aradhili, basi jua kwamba utapatwa na mambo yanayochukiza kutoka kwa watu duni, kwa sababu maiti ni kitu duni. Lakini ndoto ya sita, walwali idha raa kaannahu mata, na mtawala yeye mwenyewe sasa hajaotewa na mtu, ile iliyotangulia ilikuwa anaotewa na mtu. Mtawala yeye mwenyewe akilala akajiotea amekufa yeye mwenyewe, dalilu ala uzlihi, ni dalili ya kwamba atapinduliwa kwenye utawala wake. Raisi wa daula amelala kaota kafa, yeye mwenyewe kajiotea, basi ni kwamba yeye atapinduliwa kwenye ule utawala. Na hii sio kwa rais tu, maanake sije kuwa ni kwa rais tu, hata wewe mbunge sawa, ni mwaki ni mtawala kwenye jimbo lako, ukilala ukaota umekufa, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, Basi ni dalili ya kushindwa wewe, kwamba atakuja mtu unayegombea naye atakupindua, atachukua nafasi yako. Kwa hiyo pia tunawashauri wachukue hatua, hakuna kinachoweza kuwasaidia isipokuwa ni hizi dua tu za dafuul bala, kuondosha mabala na kumwomba ushindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndoto nyingine, idha raa alhalimu mayitan fa'arafahu, muotaji anapolala akaota akimuota maiti, fa'arafahu, kisha akamjua yule maiti kwamba huyu si fulani huyu, mimi mbona namjua huyu. Wa akhbarahu annahu lam yamut, kisha huyo maiti akamweleza kuwa yeye hajafa. Dalla ala salahi halihi fil akhirah, hii ni dalili inayoonyesha kwamba maiti yule hali yake ni nzuri huko akhera, ni kutengamaa kwa hali yake akhera, yuko peponi. Na ndoto hii inatafsiriwa liqaulihi ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun, na wala msidhani wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu, hao wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Kwa hiyo ukimwona mtu yuko hai akhera, basi jua kwamba mtu huyo ana maisha mazuri kule akhera. Lakini pia ndoto inayofuata, man raa mayitan lahu thiyabun khudhurun, yoyote atakayelala kisha akamuota maiti amevaa nguo za rangi ya kijani. Amelala anaijiliwa na ndoto, anamuota maiti amevaa nguo za rangi ya kijani. Dalla ala anna mautahu, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuwa kifo chake kana ala nawi min anwa'i shahada, kilikuwa kinatokana na aina fulani ya shahada, ima kafa katika jihadi, au wakati mwingine alikuwa ni mtu mwema, wakati malakul mauti anakwenda kuchukua roho yake akashahidilia. Kwa hiyo ni ndoto nzuri hiyo, kama tadullu hadhihi ru'ya ala husni hali almayit fil akhirah, kama inavyojulisha ndoto hii juu ya uzuri wa hali ya maiti kule akhira. Wa man raa mayitan dhahikan, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akimuota maiti anacheka, kamuona maiti anacheka kwenye ndoto, fa innahu maghfurun lahu, hakika ajue kwamba huyo maiti anayecheka huko akhera amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndoto inatafsiriwa na kauli ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inayosema, ujuhu yawma idhin musfiratun dhahikatun mustabshira, nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa ni zenye kung'ara, ni zenye kumeremeta, zikicheka, zikifurahi. Kwa hiyo ukimwona mtu alokufa anacheka, anafurahi, jua kwamba mtu huyo kasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ushahidi wa aya hii. Wa man raa mayitan talqa alwajhi, na yeyote atakayelala kisha akamuona maiti, yani mtu alokufa, uso wake ni mzuri, unatabasamu, hauna mikunjo mikunjo, makunyanzi haya, yani ni mtu anang'ara hivi, lakini yule maiti lam yukallimu, ikawa hakumsemesha, walam yamassuhu, wala hakumgusa, kamuona tu maiti anatabasamu, ana furaha, fa innahu radhi anhu, basi ajue huyo maiti yuko radhi naye, liusuli birrihi ilaihi baada mautihi, kwa sababu ya ule wema alomfanyia baada ya kufa kwake. Kama ni baba yako kisha kufa au mama yako, halafu wewe unamuona usingizini anatabasamu, anafurahi, jua kwamba ni kwa wema unaomtendea, ima unamtolea sadaka, ima unamwombea dua, au wakati mwingine pengine wewe unafanya wema kwa sababu waladun salih yad'u lahu, ni wewe ni mtoto mwema. Kwa hiyo ule wema unaofanya yeye unamfikia, kwa hiyo anafurahi. Kwa hiyo vile vile ndoto hii inakuwa ni hoja kwako wewe, endelea kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Wa man raa mayitan mu'ridan anhu, na yeyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anamuona maiti, yule maiti kamkasirikia. Hii ni kukasirikiwa na mtu alokufa eh? Au munazi'an lahu, au anamgombeza, kugombezwa na mtu alokufa. Au kaannahu yadhribuhu, au kana kwamba yule maiti anampiga, kupigwa na maiti eh?
Dalla ala annahu irtakaba ma'siyatan, ndoto hii inajulisha kwamba wewe uliyeota kuna maasi fulani unayoyafanya. Huenda unalewa wewe, unafanya uzinifu wewe, pengine unaiba wewe. Sasa kama ni mzazi wako anakugombeza na hali yako ameshakufa, anakuchukia, anakuonyesha hasira au anakupiga, anza kujikagua. Kama ni mlevi acha ulevi, kama ni mzinifu acha kuzini, kama wewe ni mvuta bangi acha kuvuta bangi, kama huswali jitahidi anza kuswali. Sawa sawa, eh? Wa in raa mayitan ghaniya fawqa ghinahu fi hayatihi, na yoyote atakayelala akamuota maiti amekuwa tajiri zaidi ya ule utajiri wake alokuwa nao kipindi yuko hai. Yani mtu alokufa siku nyingi, lakini wewe unamuota kana kwamba yuko hai, lakini utajiri wake umeongezeka kuliko ule utajiri aliokuwa nao kabla ya kufa. Unamuona hivyo kwenye ndoto, fahuwa salahu halihi fil akhirah, basi hiyo ni dalili kwamba huyo maiti ana hali nzuri huko akhera, ni kutengemaa kwa hali yake kule akhera. Wa in raa faqiran, na ikiwa amelala akamuona ni maskini kule akhera, kwamba kawa maskini kafirisika, fahuwa fakruhu ila alhasanati, ni kufirisika kwake na mambo mema, hakuwahi kutenda mambo mema hapa duniani. Sasa hilo ndilo unakwenda ambalo anakwenda kulipwa kule akhera, na wewe umemuona katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kama ni ndugu yako, awe ni mzazi wako, babako, mamako, muombe dua, fanyie sadaka. Amekwenda hali ya kuwa hana kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vile vile ndoto hii inakuwa ni hoja kwako wewe, imesimama hoja kwamba mfanyie dua, mtolee sadaka, ili Mwenyezi Mungu amfanyie taafifu huko. Sawa sawa, eh? Lakini ndoto nyingine, wa maraa mayitan uriyanan, na yoyote atakayelala ikamwijia ndoto akamuona maiti yuko uchi, na huyo maiti unamjua, eh? Fahuwa khurujuhu min ad-dunya uriyanan ariyati min alkhairati, basi hiyo ni dalili ya huyo maiti ametoka kwenye dunia hii akiwa mtupu, hana chochote katika mambo ya khairati. Kama ni swala hakwenda nayo, kama ni saumu hakwenda nayo, kama ni zaka, kama ni sadaka, matendo mengine ya kheri hakwenda nayo. Ndio maana unamuona akiwa uchi kwenye ndoto. Kwa hiyo ni kutoka kwake duniani hali ya kuwa hana chochote miongoni mwa mambo ya kheri.
Kwa hiyo Sheikh, hapo hiyo itakuwa inamhusu yeye sana, sio wewe ambaye unaota.
Inawahusu wote wawili. Yeye inamuhusu kwa sababu hana kitu mbele ya Allah, lakini wewe uliye hai inasimama kwako wewe kuwa ni hoja. Muombee dua, mfanyie sadaka ili Mwenyezi Mungu amsamehe na iwe ni sababu ya kumfanyia wepesi katika maisha yake ya akhera. Kwa hiyo inasimama kote kote, inasimama kwako wewe muotaji, lakini pia inasimama kwa yule uliyemuotea. Yule uliyemuotea unaijua hali yake namna ilivyo huko akhera, na tumeona ushahidi unaoonyesha kwamba roho ya mtu aliyekufa na roho ya mtu aliye hai huwa zinakutana hizi. Sasa ni Mwenyezi Mungu anazikutanisha. Tumetoa ushahidi wa aya, lakini pia tumetoa matukio ya wanawazuoni wakubwa kwa cha Mungu. Waman raa kaanna almayyita dhahika thumma baka, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akamuota maiti amecheka, lakini baada ya kucheka akalia. Kama anacheka lakini baada kidogo akaanza kulia, eh? Dalla ala annahu lam yamut ala alkhairi, ndoto hiyo inajulisha kuwa maiti huyo hakufa katika khairi huyo. Kana yadhnib wa huwa yadhhak, alikuwa anacheka, anafanya madhambi hapa duniani hali ya kuwa anacheka. Dakhala an-nara wa huwa yabki, basi ameingia peponi hali ya kuwa, ameingia motoni hali ya kuwa analia. Tunairudia hii. Yaani wewe umelala unamuota mtu unayemjua alishakufa, kacheka, baada ya kucheka kisha akalia kwenye ndoto. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema dalla ala annahu lam yamutu ala alkhair, ndoto hiyo inajulisha kwamba maiti huyo hakufa katika kheri. Kana yadhnibu wa huwa yadhhaku, alikuwa akifanya madhambi hapa duniani hali ya kuwa anacheka. Dakhala an-nara wa huwa yabki, basi ameingia peponi ameingia motoni hali ya kuwa analia. Walqabru imma rawdhatu min riyadhil janna au hufratu min hufari nirani, Na nyinyi wenyewe mnafahamu kaburi imma ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo au ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Tunakwenda sasa katika hii ndoto ambayo itakuwa ni ya mwisho, kisha kama tutaendelea sehemu ya nne. Waman raa wajha almayyita muswadda, na yeyote atakayelala kisha ndoto ikamwijia anauona uso wa maiti umegeuka umekuwa mweusi, na huenda duniani alikuwa ni mweupe au alikuwa ni mweusi lakini kule umepitiliza kule, fahuwa ala hali sui fil akhirah, basi maiti huyo yuko katika hali mbaya huko akhira. Na hii inatafsiriwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, ama wale ambao nyuso zao zimekuwa nyeusi, hao ni wale ambao wamekufuru baada ya imani. Kwa hiyo hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba maiti huyo hana kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijaondoka katika hii sehemu yetu ya nne, niseme tu kwamba hizi ndoto jamanini, ni ndoto, ni kitu ambacho kina faida kubwa sana kwa wewe muotaji. Hatuwezi siku moja kueleza ndoto zote, lakini zipo ndoto. Kuna watu wanaota majoka, wanaota wanyama, wanaota wanagongwa, wanaota wanapata ajali, wanaota wanaporomoka, wanaota wanagombana. Ndoto zote hizi huwa zinachukuliwa na kuwekwa kwenye mizani na zina tafsiri yake. Ukifuatilia ndoto unaweza ukafanikiwa katika maisha yako, lakini pia ukipuuza ndoto unaweza ukafikwa na madhila makubwa, kama ambavyo tutakuja kueleza. Kuna baadhi ya watu walidharau ndoto, yaliyokuja kuwafika yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo kwa faida ya mtazamaji, kabla hatujatoka hapa studio, labda unalo la kumweleza mtazamaji wetu, labda kwa faida ya mtazamaji tabani.
Naam, Shehe, unakuta kuna mtu ameota ndoto inaweza ikawa ni kama hiyo katika kundi hilo la watu ambao wamekufa ama nyingine, lakini akasahau. Kuamka asubuhi kasahau ndoto ambayo umeota, inakuwa ni ishara gani hiyo?
Taban, kuota umesahau ndoto, kwanza kusahaulishwa ndoto kunatokana na shaitani, na ndio maana yule Khidhiri alipokwenda na kijana wake safari ya baharini, Khidhiri alimwambia yule kijana, tukifika mahala, Nabiullahi Musa taban, Nabiullahi Musa alipokwenda safari ya baharini akimtafuta Khidhiri, akimtafuta nani? Khidhiri. Kaambia tukifika mahala nikumbushe. Walipofika pale mahala, yule kijana akasahau kumkumbusha Musa. Safari ikaendelea. Na pale mahala ambapo alitakiwa amkumbushe, kuna samaki walikuwa naye. Yule samaki alichoropoka akaingia kwenye maji. Sasa kule Musa amwambia yule kijana, hebu lete samaki yule tumle, tumefikwa na shida na taabu kubwa katika safari yetu hii. Yule kijana akamwambia, bana, nilisahau kukuambia, yule samaki tulifika mahala alichoropoka akaingia majini akaenda. Sasa katika maelezo anasema wama ansanihu illa shaitan an adhkura, hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa ni shaitani. Aliyenisahaulisha kukumbuka ni nani? Ni shaitani. Sasa mara nyingi mwenye kusahaulisha ndoto ni shaitani. Sasa tunawashauri wale wenye kusahau ndoto waweze kuwasiliana na sisi tu, tutawashauri nini cha kufanya ili waweze kukumbuka ndoto zao. We ni binadamu gani ambaye huoti? Mwanadamu lazima aote.
Na usipoota inakuwaje?
Usipoota unaweza ukafikwa na mambo bila kujua, kwa sababu ndoto ni taarifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaishasema faru'ya bushra min Allah ta'ala. Mtu anaweza akaota, lakini kila alichokiota ikawa ni bishara kutoka kwa Allah. Bishara gani? Unaonyeshwa jambo zuri ufanye harakati ya kuliendea, au unaonyeshwa baya ili ufanye harakati ya kuliepuka, uchukue tahadhari. Sasa kama wewe uoti, utachukua tahadhari saa ngapi? Kwa hiyo usione ni kawaida kutokuota. Kutokuota ni jambo baya kabisa, lakini upo ushauri ambao tunaweza tukautoa ili watu waweze kuota inshallah.
Naam, shukrani sana. Huyo ni Sheikh Abu Jadawi kutoka Abu Jadawi Islamic Foundation. Ametupa pia darasa nzuri sana tafsiri za ndoto hizo kwa.
Siku ya hii leo, ndoto ambazo zinahusisha watu waliokufa. Bila shaka kama miongoni mwa ndoto hizi ambazo amezitafsiri hapa Shehe, kama kuna ndoto umeota inalingana na hii, basi bila shaka tafsiri utakuwa umejua, ama kuna nyingine, basi unaweza ukampigia Shehe kupitia 0745 01 29 87 ukamweleza na akakupa tafsiri nzuri kabisa. Na amesema vile vile kama hauoti ndoto itakuwa pia una shida, na kama unaota ndoto lakini unaamka asubuhi unasahau, pia hiyo ni shida. Unatakiwa umtafute shehe. Unaweza ukamtafuta shehe wetu hapa Abu Jadawi kupitia 0745 01 29 87, ukatatuliwa shida yako na ukawa vizuri kabisa. Na amesema msio mnapuuza ndoto, kwa sababu ndoto unaoteshwa ndoto kwa sababu ili kama kuna kitu chema basi ujipange nacho, lakini pia kama kuna kitu kibaya ujiepushe nacho, ujue ni jinsi gani ya kujikabili ama ya kukabili jambo hilo ambalo umeoteshwa kupitia ndoto. Hizo zilikuwa ni ndoto ambazo zinahusisha watu waliokufa, sehemu ya nne. Sheikh Abu Jadawi amemaliza hivyo hapo, lakini kama una shida nyingine nje ya ndoto, matatizo ya kimaisha, maradhi, unasumbuliwa na mashaitani, majini wachafu, unasumbuliwa na husda, biashara zako haziendi, maradhi, magonjwa mbalimbali, basi unahitaji visomo vya dua kupitia 0745 01 29 87. Shehe unampata, anapatikana hapa jijini Mwanza. Kama uko nje ya mkoa wa Mwanza, mpigie akupe maelekezo. Lakini pia ofisi zake zinapatikana Mbugani Soko Jipya. Kwa wewe ambaye upo nje ya nchi pia, labda pengine nambari hiyo unaweza ukaipata moja kwa moja kabisa WhatsApp na ukamtafuta shehe akakupa maelekezo na pengine ukatatuliwa shida yako kwa kile ambacho kitakuwa kinakusumbua. Mimi naitwa Sabrina Shaban, tukutane kipengele kinachofuata, sehemu inayofuata.